Halo, halo, mambo, kwema. Niko hapa kwa ajili tu ya kujibu maswali yanayohusiana na fursa tulizonazo. Maswali yanayohusiana na fursa tulizonazo. Hicho ndicho ambacho kimenileta kwenye hii video kwa ajili ya kuwapa ufafanuzi kuhusiana na fursa tulizonazo. Tafadhali, tafadhali, kama una swali basi liwe linahusiana na fursa zetu tulizonazo. So far, swali kubwa ambalo limekuwa liko kwenye peji zetu ni kuhusiana na wadada ambao wana watoto wangeomba wapate kazi waende na watoto wao. Hiyo ni moja. Lakini pili, wengine wanaomba kazi za kutwa, kazi za kwenda na kurudi. Kwa hiyo wakati unaandika swali lako kama unalo, naomba nianze kujibu hayo maswali mawili. Kwenda na dada na mtoto wako nyumbani kwa bosi, hicho kitu hakiwezekani. Na kwa mabosi wachache ambao walijaribu, feedback zao sio nzuri, na of course inaeleweka kwamba wewe dada unapokwenda nyumbani kwa bosi na mtoto wako, of course focus ya kumwangalia mtoto itaenda kwa mtoto wako kwanza kabla ya mtoto wa bosi wako. Lazima kutakuwa na distraction ya yani badala ya kutoa malezi mazuri kwa mtoto wa bosi yanaanzia kwanza kwa mtoto wako. Kwa hiyo kutokana na hizo experiences za baadhi ya mabosi ambao walijaribu kuwachukua wadada na watoto wao, wakaona haina yani matokeo yake sio chanya sana, wakawa wanakuwa disappointed. Basi sasa hivi mabosi wengi, yani hatuna bosi ambaye ameweza kusema hata mmoja kusema kwamba mimi bwana dada ambaye ana mtoto naombeni nimchukue hivyo hivyo, hayupo, hayupo. Kwa hiyo jambo lingine ni wale wanaotaka kazi za kutwa. Kwenye jamii yetu bado utamaduni wa wadada kuishi kwenye majumba ya mabosi wao ni mkubwa sana. Ziko oda chache sana zinatokeaga moja moja za watu wanahitaji wadada wa kwenda na kurudi, lakini hizo yani ni sawa na hakuna, zinatokea chache mno, chache mno. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasema jamani, mimi niko tayari lakini naombeni kazi ya kutwa, kazi za kutwa hapa ni sawa na hakuna, na zikitokea zinakuja zina masharti makubwa sana na zinatokea moja moja. Kwa hiyo kwa ushauri wetu mara nyingi umekuwa ni kwa dada kujitahidi kujiadjust, uweze yani kama ni mtoto anakuzuia kwenda kwenye kazi, basi huyo mtoto wako angalia namna ya kumwacha kwa ndugu unayemwamini ili uweze kujitafutia mtaji wa kufanya biashara. Kumbuka hizi sio kazi za kwenda kukaa milele. Hizi ni kazi za muda mfupi ambao unajitafutia mtaji wako, ukishapata unaenda kuendelea na maisha yako. Lakini kwa yule ambaye ana ndoto za kwenda na mtoto wake kazini, ndugu yangu, hizo ni ndoto za mchana, sijui za alinacha, sijui za nini. Hapana, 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 hatuna kabisa kazi za dada aende na mtoto wake kazini. I hope tumeelewana. Sasa kuna swali lingine kuhusiana na fursa zetu. Kuhusiana na fursa zetu, kuna swali lingine linalohusiana na fursa zetu? Okay, naona hamna swali. Bye.